Habari ya muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wakazi wa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamelalamikia shirika la umeme Tanzania TANESCO kutokana na usumbufu wanaopata kufuatia maboresho ya mfumo wa kununua umeme ulioanza tarehe mosi ya mwezi huu. Wakiongea na Kurasa wakiwa katika msururu wa kununua umeme, wamesema ni vyema kama maboresho hayo yangefanyika mapema ili kuwanusuru na kadhia wanayoipata.
Hali si nzuri kwa sababu network inakuja afu inakata. Na sitegemei kama nitafanikiwa umeme wenyewe kwa hali ilivyo mpaka sasa hivi. Kama unavyoona hivi wananchi. Tena afadhali hapa nenda makao makuu kule. Watu yani ni wengi, ni wengi, ni wengi. Mimi nafikiri hivi vitu vilikuwa vinajulikana. Tulingeliomba shirika la TANESCO wangekuwa wamejipanga kwamba tarehe fulani, yani wangelianzia mwanzo, lakini naona kama limekurupuka tu. Na hii nafikiri ndio hali yetu ya Tanzania. Kila kinachotokea lazima kilete usumbufu. Wajipange ili wananchi wapunguze adha kama mnavyoona hivi.
Afisa uhusiano wa wateja wa TANESCO wa mkoa wa Kinondoni Kusini, Bwana Martin Mwambene, amesema TANESCO katika kubadili mfumo wake iliwatangazia wateja wake kununua umeme katika vituo vikubwa vya kuuzia umeme ili kupata namba mpya ya kusajili mita zao.
Kwanza tumevitangaza ofisi za kwanza ambazo unaweza kununua umeme kama ni mara yako ya kwanza katika mwezi huu wa 9 ni ofisi zote za TANESCO ukapata. Lakini vile vile tuna mawakala wetu. Mawakala wetu kwa maana kwamba ni vituo ambavyo ni vikubwa. Sasa mteja anapokuwa amenunua kwenye kituo kidogo, maana ni kwamba hatopata zile namba za awali ambazo zipo katika mafungu mawili. Hivyo itampasa aje TANESCO tumpatie zile namba. Sasa kuwa kundi kubwa limeshakosea. Ndio maana unaona hata katika ofisi zetu hivi sasa kuna wateja wengi. Hao wote tunaowaona sehemu kubwa ni kwamba walinunua katika vituo ambavyo hatukuwa tumewataka wanunue kwanza kule. Kwa hiyo wanapokuja hapa tunawatolea zile namba. Na baada ya kuingiza zile namba, hata ule umeme ambao ulikataa kuingia utaweza kuingia kwenye mita zao.
Tuendelee na Kurasa. Wasimamizi wa ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kasi unaendelea katika barabara ya Morogoro wamelalamikia serikali kwa kushindwa kuondoa nguzo za umeme na simu na nyumba zilizo karibu na barabara, hivyo kuathiri ujenzi wa barabara unaoendelea. Wakiongea na Kurasa, wasimamizi hao wamesema kama serikali ingeondoa nyumba na nguzo zilizopo pembezoni mwa barabara hiyo kwa wakati, wangerahisisha ujenzi wa barabara na kuepusha usumbufu wanaoupata.
Serikali yetu kama serikali yetu haijajali ujenzi huu, ndio maana tumeshinda kupisha upanuzi, kutoa nyumba ambazo ziko kwenye eneo la barabara ambazo tayari zishataka zitolewe lakini hazijatolewa. Na kazi tunayofanya hapa ni kutengeneza njia ya mbadala tunapokuwa tunafanya kutoa lami iliyopo saizi. Kwa hiyo tunaandaa njia kwa hiyo kupita magari kipindi tunatoa lami iliyopo. Ile system nzima ya kujenga tunataka kuwa tuwe free, yani tuwe na uhuru. Hasa uhuru kuna unakatizwa kwa sababu sehemu ya mjini, magari mengi, watu wengi, kwa hiyo tatizo kama hilo lazima litakuwepo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam leo imeanza kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka inayomkabili mbunge wa Bahi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Omar Badwel ya kushawishi na kupokea rushwa ya shilingi milioni 1. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi Faisal Kahamba, afisa uchunguzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wa mkoa wa Pwani Janet Machuria amesema amefanya uchunguzi na kubaini kuwa namba ya simu iliyotumika ilikuwa ni ya mbunge huyo, ikiwa ni pamoja na namba ya akaunti ya benki aliyoitoa ili atumiwe pesa iliyobaki. Machuria amesema mbunge Badwel alimtaka mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kumpatia shilingi milioni 8 ili aishawishi kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC kupitisha ripoti ambayo ilikuwa na mapungufu, yeye akiwa ni mjumbe wa kamati hiyo. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka Oktoba 10 ya mwaka huu. Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.